Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 20 inasema: Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali mwenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona Nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Nini fundisho hapa tunapokuwa tunasoma kitabu cha Ufunuo? Ufunuo sura ya kwanza hii tunapata mambo gani kujifunza? Jambo la kwanza, kila mtu aliye na ufunuo wa kimungu au wa kimbingu sio wake, bali umetoka kwa Mungu kupitia Roho wa Yesu Kristo. Malaika wa mbinguni ndio wajumbe pekee watiifu wafikishayo habari kwa watumwa wa Yesu duniani, kuagizwa unenwe juu ya mataifa yote ya ulimwengu. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema wazi sana. Inasema, ufunuo wa Yesu Kristo uliopewa na Mungu waonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Jambo la pili tunafundishwa hapa, kuna heri kubwa sana duniani kwa watu wote wasikiao ujumbe wa Mungu wa mbinguni na kusadiki. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3 inasema, heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Lakini pia tunakumbushwa Bikira Maria alivyobadilisha ulimwengu kwa dakika moja kwa kusadiki ujumbe wa malaika Gabrieli kuhusu kumzaa Mwokozi wa ulimwengu, yani Yesu Kristo. Luka 1 mstari wa 30 hadi 31 inasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Jambo la tatu tunafundishwa nini katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya kwanza? Tunafundishwa Mungu ana roho saba na ndiye Yesu, ndiye Bwana wa Sabato. Ufunuo 1 mstari wa 4 inasema, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Jambo la nne tunafundishwa kuwa dhambi zetu zinaoshwa kwa damu ya Yesu pekee. Ufunuo 1 mstari wa 5 inasema wazi sana, inasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Maana yake ni nini? Maana yake hakuna wokovu nje ya damu ya Yesu Kristo. Damu za wanyama, damu za ndama hazina nafasi tena katika ufalme wa Mungu katika Agano Jipya. Jambo la tano tunakumbushwa, Yesu atakuja na kila jicho litamwona katika ulimwengu wa roho kwanza, na kabla ya kuja katika ulimwengu wa vita kubwa ya Makedonia. Wale waliomchoma kwa kukataa kumwamini, kuanzia Wayahudi wa kwanza kabisa waliomsulubisha hadi kizazi chetu waliokataa kuiamini injili yake watamwona. Ufunuo 1 mstari wa 7 inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Jambo la sita tunafundishwa ufunuo huu alionyeshwa Yohana mwanafunzi wa Yesu katika kisiwa cha Patmo siku ya Sabato. Ufunuo 1 mstari wa 9 hadi wa 10. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Siku ya Bwana maana yake ni siku ya Sabato, na siku ya Bwana ndiyo aliyostarehe mwenyewe pamoja na Yesu Kristo. Jambo la saba tunafundishwa Mungu analindwa na malaika saba na neno lake linakata mbele na nyuma, kwa maana ya hukumu yake ni ya kweli na haki. Ufunuo 1 mstari wa 16 inasema, naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Jambo la nane tunafundishwa katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya kwanza. Tunafundishwa kuwa Yesu alipokufa alishuka mpaka kuzimu, akachukua funguo za mauti na kuzimu na kuzimiliki milele yote. Ufunuo 1 mstari wa 18 inasema, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Ni sauti ya Yesu Kristo iliyoongea mbele ya Yohana katika kisiwa cha Patmo katika ufunuo huu. Jambo la tisa tunafundishwa kuwa kumbe nyota za mbinguni ni ishara za malaika wa Mungu na vinara ni ishara za kanisa la Mungu duniani. Ufunuo 1 mstari wa 20. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba na vile vinara saba ni makanisa saba. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.